Mimi ninaamini Mungu kanijalia kutokuwa muoga. Usipoenea nitakulazimisha uenee. Na bahati mbaya mimi nimechelewa. Sitakubali unicheleweshe. La tatu, mimi ni tofauti na wengine sana. Watu wengine Mungu amewapa neema ya kuwatengeneza watu. Mimi nataka mtu aliyekwisha kukamilika. Habari ya kwamba tutavumiliana labda utaimarika huko mbele, huo muda haupo. Unajua kuna watu wengine wanasema twende naye tu taratibu, labda mbele ya safari anaweza yaani kuvumilia hiyo hasara mpaka mbele ya safari, mimi sina. Sababu mimi mwenyewe napimwa kwa siku. Kwa siwezi kukubali wewe leo unakuja unatoa taarifa hii, kesho unapewa taarifa hii, unapewa kazi ulishashindwa kabla hujaifanya kazi yenyewe, alafu utoe hata taarifa. Kwa kweli watumishi wa umma, leo nimekuja maalumu kuwaomba msamaha kwa spidi na kibano mtakachokipata kwenye ofisi zenu. Kama umezoea kwenda taratibu kujikongoja, alafu kategemea kwamba tutaenda tutachukuliana tupo, hapana. Na kuomba lazima mapema wewe na familia yako ya kwamba kitakachokukuta ni shaka kuomba msamaha. Sitaweza kumvumilia mtu mzembe asiyewajibika, mwenye kila sababu ya kushindwa kufanya kazi na huko amekaa kwenye kiti cha uongozi wa kufanya maamuzi. Na bahati nyingine nzuri, mimi si yule mlinda kiti. Tunaina viongozi wengi duniani hapa. Kuna viongozi wengine kazi yao ni kulinda kiti chake tu. Anataka akae vizuri na kila mtu ili kiti chake kiwe salama. Mimi hapana. Mimi nataka kuweka alama, sio kulinda kiti. Acha kiti kiondoke, lakini alama ipo. Ndio maana tuna watu wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, lakini ukimuuliza nilikuwa pale, nikatoka, nikaenda pale, nikatoka, umeacha nini ulipokuwepo na ulipotoka uliacha nini? Hakuna. Kwa kama kuna mkuu wa idara yuko kwenye idara, hakuna alama yoyote ile aliyoiacha, anayoitengeneza, huyo ni mlinda kiti, si mwacha alama. Tutakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ukakae na walinda viti wenzako. Fahamu ya kwamba mkoa huu wa Arusha uko mikononi mwenu. Mimi siwezi sana kuja kuwa tofauti na kile mnachotaka nifanye. Nikiwa tofauti sana, kuna mawili, mi aidha nitavunjika au nyinyi mtavunjika. Kwa lazima tufike hatua tuwe na maono yanayofanana. Bajeti yetu 2024/25 imewasilishwa vizuri sana na waziri wetu wa TAMISEMI, na takribani trilioni 10 zimepitishwa na bunge letu kwa ajili ya wizara ya TAMISEMI, na sisi wana Arusha ni sehemu ya hizo pesa. Na mwishoni kuna maelekezo ambayo tulipewa na waziri wetu wa TAMISEMI, nami nitashare na nyinyi kama dira na mwongozo wa utekelezaji wa bajeti 2024/25 Julai 1. Na mkoa huu kwa sababu ni mkoa wenye fursa kubwa, tukishikamana kwenye ile pointi yangu namba 4 ya kufanya kazi kama teamwork, tutafanya maajabu makubwa sana. Tutafanya maajabu makubwa sana. Lakini kila mtu akikaa kwenye kikao, mnakaa mnaongea, afu mkimaliza kuongea mnafikiri mmeelewana, afu anaenda mtu afanye chochote kile, tutakwama. Na ndio maana kwenye pointi ya kulinda kiti siipendi, kwa sababu wengi walinda viti huwa hawana uwezo wa kuacha alama. Atakuwa mzuri kwa kila mtu, Anataka kuhakikisha kwamba yeye hapo alipo wanaomzunguka kazi yao kumsifia yeye ili yeye aendelee kuonekana bora kuliko wengine. Kwa mfano sasa hivi kakaangu Mongella hayupo hapa, nipo mimi. Ukija ofisini usije na story ya kwamba unajua hapo nyuma tulikuwa tunasumbuliwa sana na yule aliyekuwepo. Tafasiri yake nini? Ni kwamba kila mtu kama kuna jambo unalo lielewe, liamini, lipeleke mbele. Ukikwama approach moja haina sababu huwezi kutafuta approach nyingine, ili mwisho wa siku jambo lifanikiwe. Na nyinyi wana Arusha wote tuna kazi kubwa ya kujenga mji wa Arusha, hasa jiji letu chini ya Mstahiki Meya.